Imani bila matendo imekufa. Kwa huwezi kujiita wewe ni mwana CCM alafu unapokea rushwa, alafu tunaambiana oh, hela yake kuleni msimchague, au kuleni mchagueni. Hizi lugha za kiibilisi hazina nafasi kwenye chama chetu. Na ninyi kama vijana walinzi wa chama, kataeni lugha hizo. Chama chetu kimekuwa kina changamoto, hakuna kingine, hakuna upinzani hapa Tanzania, hakuna wala haujawahi kuwepo. Sasa ninyi kama vijana mahiri na walinzi wa chama, ambao chama hiki mpende au msipende, mko leo na mna jukumu la kukibeba leo mkipeleke kesho, na mna jukumu la kuwapelekea watoto wenu. Sasa kama chama mnaacha kinaharibiwa leo, mnapokea nini leo na mnapeleka nini kesho? Watu wa binafsi, walafi, wanaojipenda wenyewe hawautarajii wakati ujao, wanaisha maisha ya leo. Ndio wasiokuwa na huruma, wasiokuwa na utu, wasiokuwa na imani na kuharibika kimaadili kwa chama chetu leo. Pigeni kelele kwamba huyo na huyo na huyo wanaharibu chama chetu, na pigeni kelele mpaka viongozi na wote wana dhamana ya kufanya uamuzi watakapofanya uamuzi. Msikae kimya, msikae kimya. Wako watu walisema katika hali ya mnyonyaji, oppressor, na upande wa pili yuko mtu anayenyonywa haki yake, the oppressed. Halafu wewe ukasema mimi sitaki ugomvi, nimeamua kuchukua nafasi ya katikati, simtetei mnyonyaji au anayenyonywa haki yake. Wewe ni mbaya kuliko mnyonyaji, kwa sababu umechukua upande wa mnyonyaji, kwa sababu kati ya mnyonyaji na anayenyonywa haki yake hakuna katikati. Natakiwa uchague moja, wewe ni sehemu ya wanyonyaji au wewe ni sehemu ya watu wanaotetea haki ya wanaonyonywa haki zao. Na chama chetu tangu kuanzishwa kwake, msingi wake ndio huo, kutetea haki za watu. CCM oye!